Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:35 inasema, Yesu akamwambia, mimi ni mkate wa uzima. Yesu ndiye mana kuwa mwanadamu. Kuna njia 10 ya mana ni kama Yesu. Ya kwanza, ilitoka mbinguni usiku. Kristo alikuja kutoka mbinguni wakati mwanadamu walikuwa kwa giza. Ya pili, ilikuwa ndogo kufanana na unyenyekevu wake. Na ya tatu, ilikuwa mviringo kufanana na umilele wake. Na ya nne, ilikuwa nyeupe kufanana na usafi wake. Ya tano, ilikuwa tamu sawasawa na Kristo kwa wale wanaomutumaini. Ya sita, ilipaswa kuliwa. Kristo lazima apokewe kwa imani. Na ya saba, ilikuja kama zawadi pasipo bei. Kristo ni zawadi kubwa ya Mungu kwa ulimwengu. Ya nane, ilitosha kwa wote, na Kristo anatutoshea wote. Ya tisa, usipoiokota unatembea juu yake. Usipomupokea Kristo unamukataa na kutembea juu yake. Na ya 10, kilikuwa chakula cha safari. Kristo ndiye chakula chetu cha safari yetu ya mbinguni. Sasa mawazo, tusome baki la shairi kwa mawazo. Yeye anayekuja kwangu hatasikia njaa kabisa, naye mwenye kuniamini hataona kiu kabisa. Amina.